Huko wenzetu wanatutafsiri kama ni jamii yenye tabia ya ubinafsi. Kwa nini? Akipata hataki mwingine apate. Akipata hataki mwenzie afanye nini? Na ukiona kiongozi wa namna hiyo ana tabia hiyo, amezungukwa na mambo kadhaa. La kwanza, hajiamini. Sema nikiwapeleka vijana wengi hapa wakapata ajira na nafasi nzuri nzuri, wanaweza wakarudi wakaonekana wako juu yangu. Sasa wasiwe juu yako we Mungu. Nikifungua milango huyu atakuwa na hela kuliko mimi. We ni Mungu. Mungu anachora laini kwa kila mmoja kwa namna yake. CCM oye! Hatutafuta kwa wewe kusema sisi ni wabinafsi. Sasa okay, kinyume cha ubinafsi ni kuwa mtu unaoshirikiana na wenzio kufungua fursa, si ndio? Sasa haya tuambie umeshirikiana wapi? Na sisi wananchi, sisi vijana, tuwahoji viongozi kwa namna wanavyofungua hizo fursa. Tusiruhusu tu kwamba bwana we pita. Hapana, unapita kwenda kutufanyia nini? Ndio swali la kwanza mtu aulizwe. Tukisema utasema unajua na mimi naishia hapo. Mwenyekiti kasema nije nigombee udiwani. Sitaki kugombea udiwani. Mimi ni mkuu wa mkoa wa wapi? Wa Songwe. Na chama chetu kina utaratibu. Kwa hiyo mimi sina dhamira ya kuja hapa kutangaza nia yoyote, kwa sababu mimi nimealikwa kwa dhamana ya nani? Ya mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Wanaotaka tushirikiane kwenye maombi, tushirikiane kwenye maombi. Nikionyeshwa